Historia ya dabi ya Kariakoo ilianzia mitaa hii. Hauwezi ukaizungumza pasi na kuitaja mitaa ya Twiga na Jangwani pamoja na Msimbazi. Ila sie asubuhi za leo tumeamua kuzianzia hapa gerezani, ambazo tumezianza jana Jumatatu na leo ni tarehe 16 ya mwezi huu wa 4 mwaka ni 2024. Ni dabi nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa ambalo shamra shamra zake huanza hata kabla ya zile 90 ambazo zinakwenda kuamua nani abebe alama tatu na nani asalie na machozi.
Tunazungumzia kuelekea dabi. Yaani kila mtu anazungumzia udhaifu na faida ya timu yake. Kuna Wayanga wanazungumzia timu zao, wa Simba wanazungumzia timu zao, kila mtu anazungumzia timu yake. Sawa? Ulicholoka dakika 3 tu, lakini hapa kila yani ungewahi ungeasikia mengi wana Yanga na watu wa Simba wanavyoongelea timu zao na mitazamo yao kuhusu dabi inavyokuwa na ubora wa kikosi.
Wamezungumza kuhusiana na ubora pamoja na madhaifu. Hem, tupe kwa uchache. Kwa Yanga ubora ni upi, madhaifu ni yapi, na kwa Simba ubora ni upi na madhaifu ni yapi ambayo wao wanayaona na wanahitaji kuona namna ambavyo yanakwenda kufanyiwa maboresho na mazingatio kuelekea dabi hiyo?
Honestly niwe tu mkweli. Yani niongee tu ukweli, kila kitu kina, ujue mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Yaani mchezo wa mpira sio mchezo wa chumbani kwamba unajificha. Yaani kinachoonekana kwa Yanga kinatengeneza picha siku ya dabi itakavyokuwa, na kinachoonekana kwa Simba kinatengeneza picha ya dabi itakavyokuwa. Kwa sasa hivi tuongee tu ukweli, Simba wana tatizo kubwa sana kuanzia namba 6 mpaka mabeki wa nyuma wale wote. Takwimu nakupa, Simba kila mechi aliocheza, mechi 5 alizocheza hizi consistency, karuhusu goli ndani ya dakika 30. Ina maana defensive line yake haiko sawa, kuanzia kiungo mkabaji kwenda nyuma wako sawa. Simba wanafunga goli kila inapofika kuanzia dakika ya 50 mpaka 70. Ina maana pia idara ya ushambuliaji pia iko slow katika kufanya transition. Kwa hiyo tunakubaliana Simba na tatizo hilo. Lakini Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 40 lazima akufunge mechi zote, ukitoa Mamelodi. Mechi zote 5, yaani nahesabu 5. Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 40 lazima apate goli. Ina maana Yanga transition yao mbele iko vizuri. Sawa? Simba inatengenezwa na yani ki performance wise Simba ina wachezaji watatu tu muhimu. Yaani hiyo honest iko hivyo.
Ambao ni
Ambaye ni Chama, sawa? Mtu mwingine Kibu. Si ndio? Wa mwisho ambao watu wengi wanamponda ni Saido. Saido kinachomsaidia ni mikimbio tu basi. Lakini Chama hana mikimbio lakini ana akili ya mwisho. Kibu ni hawa wawili wanafanana. Wana energy ya kuipush timu.
wanaofanana ni Kibu na Saido.
Kibu na Saido. Ukiangalia mikimbio yao wanakimbia sana, wanatembea sana na mpira. Lakini maamuzi ya mwisho kwamba final third tunafanyaje hawana. Na ndio maana Saido akifika ndani ya 18 sasa hivi aidha katika mechi 5 kapiga mashuti 27. Kwenye 27 hayo yaliolenga goli ni mashuti 9. 27 ukitoa 9 ina maana ana almost ana kama mashuti 10 na ngapi hivi? 13. Sawa? Hiyo ni research ambayo mimi nimekaa na madaftari yangu na nimekaa na nimeyafuatilia. Kwa hiyo Kibu mara ya mwisho kufunga goli mechi ya Yanga, mimi sikumbuki. Mara ya mwisho Kibu kafunga goli ni mechi ya Yanga kwenye ligi.
Toka hapo hajafunga tena.
Hajafunga tena. Kwa hiyo Kibu sio hatari, Kibu ni machachari, Saido ni machachari, lakini mwenye hatari ni yule Chama. Siku Chama akipata muda wa kutembea, timu ina perform. Johannes alikufa goli 6. Nani alitembea?
Clouds.
Sawa? Mechi moja mtu anatoa assist 4. Ina maana performance wise yake ni nzuri. Kitu kingine tuangalie pia upande wa Yanga. Yanga sasa hivi, yani Yanga kama biliani. Yani ukiamua kulila na kuku sawa, nyama sawa, ni yani hata kama akikosekana mmoja kuna mtu anaenda.
Hapa juzi juzi watu walimbeza Mkude. Mkude hakucheza zaidi ya mechi 12. Mechi yake ya kwanza na Mamelodi toka asajiliwe, yani zile mechi za kwanza 12 ya kucheza. Mechi yake anaanza na Mamelodi. Ndugu yangu Eli alishika kichwa hivi akasema, aya Mkude. Ah, Mkude. Mkude wewe itakuwaje? Lakini baada ya kuamini, lakini baada ya game muulize.
Kuamini.
Yeye alikuja, "Ai, Mkude hatari, kazaliwa upya." Kwa sababu gani? Yaani lete ya viwango vya wachezaji wa Yanga vinafanyaje? Yani havijapishana sana. Umeona eh? Havijapishana sana. Mwambie niko gerezani. Havijapishana sana. Tofauti na wachezaji wa Simba. Leo hii nakwambia watu wanaponda, oh, Suicide wasicheze. Wewe utamweka nani? Utamweka Barua? Utamweka Chasambi? Wana experience wale?
Sasa ndio experience wanaohitaji hapo, wataipata wapi kama hamwapi nafasi?
Ngoja nikwambie. Simba na Yanga wanahitaji mtu ambaye alishaiva ndio umlete.
Lakini waishakuja watu ambao hawajaiva na wakapewa nafasi na bado wakaprove watu long.
Sasa hao waliokuja wewe walioiva walikuta timu ishaiva. Wewe kwa mfano kama Yanga na Mzize, Mzize anafika pale anamkuta Mayele wa moto. Sawa, akipewa dakika zake mbili, dakika zake tatu akionyesha, huwezi kuona makosa yake. Lakini yule Mzize angeikuta ile Yanga nani, Yanga ambayo haiko vizuri, Mzize ile, au Yanga inatafuta matokeo. Kila siku watu wangekuwa wanamtukana Mzize. Kuna mechi nyingine za maamuzi watu wanamtafutaga Mzize, nani Mzize iko wapi? Wanaona ah, bora bwana nani bwana. Sawa, kuna mechi zenye maamuzi lazima uwe na wachezaji wakubwa. Sawa.
Tafsiri yako sasa kwenye hichi ambacho umekizungumza kwa upande wa Simba pamoja na Yanga kwenye hii dabi, nini unachokimaanisha hapa?
Nachokimaanisha hivi, dabi haitabiriki.
Lakini tayari kwenye mazungumzo yako kuna mmoja umempa nafasi zaidi kuliko mwingine. Mtu akinukuu mazungumzo yako,
Jafeti nakwambiaje? Unaweza kusema huyu kawaponda Simba, huyu kawasifia Yanga.
asijasema umesifia, ila nimesema kwenye nafasi zaidi.
Kwenye nafasi, mimi nakwambiaje? Narudia tena. Dabi ni neno la ni italic word. Dabi ina maana ni wale wapinzani. Sawa? Yaani wale wapinzani wa asili, eza hapa na hapa ndio ina maana ya dabi. Lakini dabi uwaga itabiriki kwa sababu hata yule mnyonge anaweza akamdindia. Wewe Yanga ya Nabi ile, Nabi anafika Yanga ya ujanja ujanja, Mauya hakuwafunga Simba pale. Yanga walicheza mpira dakika 12 tu. Na ndio hizo hizo kapata goli. Muda wote walikuwa nyuma. Unabisha Yanga striker nani? Striker Nchimbi, striker Sapong, Simba akufa. Achana na hiyo. Yanga ya yule Lukemel. Yanga ya ujanja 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 ujanja. Morrison aliwaua pale. Yanga alicheza mpira dakika 21 tu. Simba ya moto. Kwa hiyo mtu yoyote atakaye iandalete dabi, nasema hajui dabi jinsi ilivyo. Kama ulimsikia Ally Kamwe mwenyewe anakwambiaje? Sisi hatuichukulii Simba kama dhaifu. Sisi tunaichukulia Simba kama team competent. Umeelewa? Sawa? Team competent. Kwa hiyo tusiwadharau Simba, tuwaheshimu Yanga. Iko hivi, tubakie hapo hapo. Dabi ni ngumu. Lakini kwa perform,
Kwa kumalizia, kulingana na muda wetu namna ambavyo unatutupa mkono, umezungumzia kuhusu eneo la ushambuliaji la Simba Sports linachelewesha sana kufanya maamuzi ambayo yanaipa timu matokeo ya haraka. Umezungumzia dakika za 50 mpaka 70. Ni moja ya eneo ambalo wao wenyewe wanakiri ni changamoto kwa upande wao. Wanakwenda kwenye mechi ambayo inahitaji ufanye maamuzi, mechi ambayo tunaziona nguvu nyingi kulikoni mbinu. Unadhani sasa ni nini wanapaswa kufanya kwenye hawa wachezaji ambao wapo na wale ambao umezungumza kwamba hawana experience ya michuano hii, hawezi kuaminika kuwekwa, hivyo mwalimu anapata ugumu kwa namna ambavyo atakipanga kikosi chake na wale ambao watakaa benchi, yasije akatokea hali ya Simba na Al Ahly waliopo ndani aoni aliyopo nje anaweza kufiksi eneo la ambaye atamtoa na kumuingiza mwingine.
tuambiane ukweli tu mzee. Mimi nawaambiaga ukweli. Na nisha kumwambia Feruzi. Nikamwambiaje? Simba walichokifanya, Simba alichokifanya ni sawa sawa, yani kama mtu ambaye anatonga maji kwenye kinu. Huwezi kumwacha fili.
Ukamtegemea Jobe na nani. Fili ana mapungufu, lakini Fili ana hatari zaidi akiwa ndani ya box. Sawa. Fredi na Jobe kwa ligi yetu wale sio washambuliaji hatari. Bro, sisi ligi yetu ni ngumu, Jafeti. Nishakupa analysis. Sawa. Kuna striker mmoja anaitwa Chazi Lampia, msimu uliopita alipata red card 3. Sio huyo Anwar Jabiri yule. Ana yellow 6. Yaani striker mwenyewe anapambana. Yaani striker mwenyewe naye ni mpambanaji. Sisi ligi yetu kama striker legelege uchezi. Sisi ligi yetu sio sisi ligi yetu ni ya kuvana kwenye mili. Yaani sisi ligi yetu ili ucheze lazima uwe na nguvu. Mayele alisema yule, aliendaga na EF, alikutanaga na Nyoso. Alilalamika kwambiaje hivi yule Nyoso hachezi mpira, anacheza mwili. Ndio ligi yetu sisi ilivyo. Sisi ligi yetu ngumu. Kwa aina ya mastreka wale ambao hawapendi kugongana. Bro, utakuja kusikia hapa mfungaji bora Saido ana goli nyingi kuliko Jobe, kuliko nani, kuliko Fred.
Karata kwa Simba au ni kwa Yanga? Sasa nafasi nani unampa?
Dabi ngumu. Dabi ngumu. Dabi ngumu kwa sababu mimi napendaga kuwekaga akiba ya maneno ili kesho nikija maneno yangu niweka akiba yanilinde.
Upate cha kujitetea.
Nipate cha kujitetea.
Hautaki kujimaliza maana Elias nikimpa hapa kipaza anajimaliza.
Sasa Elias huyo naniliu maabani uwe. Kwa tuko tofauti sana. Wewe ukimpa Elias maabani uwe.
Sasa mahaba yako yanakulia ndani kwa sababu unayaficha.
Mimi mtu wa mpira naambiaga watu kila siku.
Lazima uwe na upande shekhe.
Mimi mtu wa mpira shehe.
Hapa wanakujua.
Tumalizie hapo hapo.
Wanakujua ila tu unaficha ficha.
Mimi ni mtu wa mpira. Anayenijua acha endelee kunijua, lakini mimi mtu wa mpira.
Kwamba unalilia chumbani sasa hivi. Yanakuumiza lakini.
Mimi mtu wa mpira.
Yanakuumiza.
Shehe mimi mtu wa mpira.
Unaenda kulia na familia.
Shehe mimi mtu wa mpira.
Benchika amevua kofia ujue.
Shehe Benchika yule msimu huu tupo naye.
Na leo tunamwacha kwenye benchi.
Yule pale anaondoka tena.
Nani?
Benchika yule.
Kwa recruitment ile. Wewe Benchika kataka watu watano. Unamletea Baba Kalsa. Baba Kalsa wewe nikwambie profile yake unaijua?
Si ndio huyu mloko anasema oh amemkaba Cristiano Ronaldo yule.
Bro, kamkaba Cristiano Ronaldo ana muda gani? Ana match fitness. Alafu
mbona hata Yanga walishasajili mchezaji kakaa nyumbani achezi na bado kaja kakiwasha.
Wachezaji wako aina hizi mbili, sawa eh? Kuna talented player, sawa eh? Si ndio? Na kuna wengine wanasemaje? Kuna yule artificial. Talented player ni kama wakina Messi. Yaani by nature, yani hao ni wachache kuwapata. Wakina Gaucho. Sawa eh? Hao ni wachache. Lakini wale artificial wachezaji wa kutengenezwa mazoezi wako wengi. Kama una mazoezi hauna fitness.
Ndio alichokikosa Babacar Sarr.
Babacar Sarr anacheza mpira basic share. Sisi ambao kwenye jicho la tatu ambao tunafuatilia formation, tunafuatilia ubora wa kikosi na tunafuatilia pia na udhaifu wa kikosi. Babacar Sarr anacheza mpira basic. Mimi naamini yule Mzamiru na Babacar Sarr hawana tofauti. Sema Mzamiru anaonekana tu kwamba macho yetu yashamzoea. Lakini mpira basic kabisa, anacheza basic, sio talented. Basic kabisa. Anajua mimi namba 6 nitakaa pale. Pasi yangu nikitoa hapa nitapeleka pale kwa namba 4, namba 5, nimerudi napiga kwa fullback, napiga kwa winga, jukumu langu kukaa. Lakini talented ana maamuzi extra ambapo wewe utegemei kufanya jambo anafanya.
Mpaka hapo tumefanikiwa ku unlock code yako ndugu yangu.
Mimi hauwezi ku unlock.
Mateso
Mimi mtu wa mpira.
Unaruhusiwa kwa sababu timu sio kabila kwamba huwezi kubadili.
Mimi mtu wa mpira.
Tunaenda kwenye
Mimi mtu wa mpira she.